Nilivyokuwa naingia TX nilikuona umembeba Cholo Boy Comedian. Ulivyomuona mara kwanza ulijisikiaje? Na kwa Kenya yukoje sasa hivi?
Cholo Boy, wacha nikwambie niko kwenye mahusiano, yes, lakini Cholo Boy amenichizisha.
Kwa nini?
Kishenzi.
Kweli? Ulivyomuona ulijisikiaje?
Yaani nilifurahia kabisa. Hadi saa hii ni tukiongea hivi na wewe yaningoja hapo nje.
Na niliona umembeba.
Nilimbeba kabisa kumuonesha penzi. Juu najua akinipenda atanipenda na moyo wake.
Kenya ikoje ukubwa wake Cholo Boy?
Cholo amekubalika Kenya. Ndio wakati tumemdiscover sasa tunampenda sana. Yeah.
Kwa kinachofurahisha ni nini? Ni ile ndugu waandishi wa habari.
Lakini mimi sasa mimi nampenda kabisa. Yeah.
Ile ndugu waandishi wa habari ndio iliyofanya Wakenya wafurahie zaidi. Ubunifu wake unaozungumziaje?
Ni mzuri sana kwa maana kama comedian kazi yetu ni ngumu. Maanake mtu ako na shida zake za kifamilia, ako na shida za pesa. Kwa hivyo kumchekesha mtu si rahisi.
Sana.
Kwa hiyo ukiona mtu yeyote mwenye anafanya hiyo effort ya kumchekesha mtu, basi anafanya kazi nzuri.
Kweli. Kwa ulivyokuja Tanzania, penzi ambalo unalitamani ni la Cholo Boy.
Penzi la Cholo jamini, hata nakuambia saa hii hata usiniweke tafadhali na kuomba. Maanake tunaenda out na Cholo.
Tuna dakika 3 tu lakini zimebakia za interview yetu. Alikuwa anasema usitaki mwanamke mimi. Nilivyomuona kakuona hapo katulia tuli.
Alisema yeye hataki mwanamke.
Yeah, nifanye naye interview.
Ndamuonesha mapenzi ya Kenya atashangaa. Hata sitaki pesa yake yeye Cholo.
Mapenzi.
Mimi ndampa.
Utampa pesa?
Ndampa pesa.
Okay.
Maanake pesa zetu huku ni kama madola. Nikimletea pesa ya Kenya.
Ni kitu gani unapenda kwa mpenzi wako kwa sasa? Mpululu Dickson ameuliza.
Nampenda yeye. Nampenda yeye na kila kitu chake. Siwezi toa ati nasema mimi napenda tu macho yake. Sasa hiyo ni mapenzi ya aina gani jameni? Kutuanisha tio mimi napenda eyebrows zake.
Lovey dovey.